Assalamu alaikum warahmatullahi watazamaji wa Africa TV, kipindi ukipendacho, kipindi unachokienzi. Labda ni kuie radhi leo wa kuanza kwa kipindi chetu kwa sababu kidogo imesumbua sumbua, tumeanza kwa kuchelewa, lakini kama kawaida 2 kamili mashariki. Basi ni mtazamaji wa Afrika za kipindi hichi kwa kuchelewa. Basi moja tuingie katika mada yetu ambayo ni swali hasa za wanafunzi wa shule wasiwe ama rununu. Basi kabla tujaingia yetu ambayo tuko naye hii ya leo, na karibu sana ndugu yangu, labda ujitambulishe.
Na Isa Amani, mzaliwa wa Dar es Salaam Tanzania, pia ila kwa sasa masomo katika chuo kikuu.
Naam, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana kaka.
Nafikiri pia sio mgeni katika studio. Kwa moja tuingie katika mada ya leo. Tunazungumzia swala la kijana aruhusiwe simu za mkononi akiwa hata nje ya shule.
Nikiingia katika mada nikaelezea hii nikiwagawa jua kwanza mwana lengo lake kubwa ni kupata elimu.
Naam.
Lakini akili za mwanafunzi kama binadamu, mwanafunzi wake ni binadamu, akili zinakuwa hazijafunguka kutokana na vitu ambavyo anavyo, kutokana na tuseme na kile anachokisoma. Ya umri pia ajitambua, kuna muda anakuwa kama hajitambui basi ameiruka. Lakini
Naam. Basi mtazamaji wa Africa TV, sijui wewe maoni yako wewe ni gani swala zima hili la mwanafunzi kutumia simu ya mkononi? Sijui tumia ujumbe mfupi napita hapo chini ya televisheni yako, rai yako ni gani kuhusiana na swala zima la mwanafunzi kukubaliwa rununu ama simu ya mkononi?
ndio
Ndugu sema kwamba ndio umetugawanyia yani tofauti. Je, lakini kwa mtazamo wako wewe wote katika hizo wanafana wako?
hapo ndo nilikuwa naanzia sasa.
Naam.
Kutokana na kipili, ukiangalia simu ina faida na hasara.
Naam.
Kuna lakini uwezo wa akili zao zilivyo, fikra zilivyo, basi hasara katika matumizi ya zaidi kuliko faida. Badala ya kusearch vitabu, huyu mtu anaenda kiko tofauti kabisa kutokana na ile fikra yake ilivyo, aidha akiwa shuleni chini ya uangalizi wa mzazi, yani mzazi amemruhusu kutumia, lakini akiwa shule, kwa maoni yangu, kutumia.
Na umesema kwa mzazi amruhusu kumwangalia.
Ndio
Sasa niregee tena kwako, mzazi wako anaweza kukupatia kukuangalia wewe jinsi unavyotumia simu?
naweza nikasema ama niongee ama wazazi ambao wanatuangalia kwa kumwangalia, sawa, inawezekana akili za ziada, yani inaweza akawa anafanya kitu fulani, yani tuna akili tunajua na wenyewe mzazi kama mzazi unataka aitumieje wewe, onyesha yani ile kuhusu kutumia, lakini unataka aitumie kila madhara ya ile simu, yani huo una madhara ya matumizi ya simu na unamuongelesha kumcontrol direct, lakini at least ukiona una yani inaweza kumuaffect vipi ama inaweza kumsaidia vipi mwanao.
Aha. Naam. Yani maneno yako yani yeah, una sawa ampatie mtu, lakini katika kumpatia elimisha jinsi gani ya
Ndio, ndio upa simu ina faida, unaweza ukaitumia kutupigia kama kwenye dharura, unaweza ukawasiliana ambao wako mbali, hiyo simu utafuta, lakini 8 9 10 ukifanya na kukosa ingia akilini, kumbuka ila mama akaongea kini hiki kitu kibaya taza.
Naam. Naam. Sasa tuzungumzie tena, unajua shule zimegawanyika kwenda kila siku hizi, unaenda unarudi nyumbani.
Ndio,
Na je, wewe kwa maoni yako
ndio.
naam, sio kutumia hizi simu
Kwa kushukuru Mungu nimepita, nimesoma day mpaka form 4, nikasoma form 5 na 6. Kwa mazingira unayajua, kusema kweli, kwa mazingira ya boarding, mtoto simu mzazi sikushauri.
Naam. Labda ni kwa
Wajua mtoto boarding, kwanza boarding tuna sehemu tofauti tofauti na malima katika makuzi ukawa ni kitu ambacho huja hauna nacho, lakini ukiona mwenza kuto, yani kujiona kama sija, unajifanya kufata dia.
naam.
Kuna unakuta huyu mwanafunzi hizo ambao watu wako shule maarufu boys tupo, sometimes unakuta labda muunganiko Ni muunganiko wanafunzi hao sasa kabla azafikiria mwanafunzi darasani ama yuko shuleni boarding, wazazi wake anajua mwanangu anasoma. Yaani hapo inaingia kidogo namba za wanawake ambao zinachukuliwa. Yaani mwalimu anakuja bolini kutoka, mwalimu akishaondoka huo muda achukua simu anaongea.
Tukizungumzia hapo hapo kwamba anasoma yuko kwenye mabweni fulani amewekewa kabisa kule masomo yake, unaona kwamba wa simu utazorote.
Kusema kweli, yani unadhorotesha masomo. Pale Pugu ni shule ambayo ina mkubwa, lakini uwezi ukastaajabu unakuta mwanafunzi ambaye kwa mfano kama form 1, form 2, form amechaguliwa na A zote ama za shule ya msingi ile primary za ile, kutana nao marafiki wabaya na wastani saa nyingine wa 90, hizi tabia zake performance na drop. Yani kuna muda unakuta tunapanga tunagia, hebu muangalie huyu mienendo yako, lakini walimu wana mambo mengi. Mwalimu aweza akakuangalia wewe asilimia, yani yake mwalimu ana, ukiachana na kazi yake kuna vitu personal kwa weza, lakini hawezi kitu ambacho kuna kutaeni kuharibika ni kuharibika.
Naam. Naam. Niregee kwako, naona kidogo zaidi kidogo umenichanganya, umenigawanyia watu ukasema kwamba huyu stage ya naweza kumruhusu kulingana na wewe, ukaniambia kuna mtu amepata akafeli.
Yani zile stage ambazo ya kwanza na ya pili. Stage ya kwanza huyu akili yake ijui huyu.
Naam.
Stage ya pili kuna ongea lugha nzuri, muuliza nataka uwe nani ajue. Stage ya pili ni secondary, huenda mimi nataka niwe doctor, inakuja ni muda huo huo inaweza ikatatu huyu mtu ambaye kuwa haji na 6 ana sheria inamwangalia ni kama mzima, anasoma huko na mke wake, basi hiyo ni hasara kwake na umri wake.
Naam.
Ushaona wawili ambao ni primary na secondary, kuagea simu itakuwa ni kama akili yao ilivyo wewe, yani anaweza asijicontrol, lakini kumzuia ama kuto kumzuia, ushaona walimu wanaweza yani kumumia kutokana na mazingira wanayo hiyo pale boarding pale. Huyu ambaye ameingia pale amekuja na A zote na performance ya kwanza ile mtihani wa kwanza, muhula wa kwanza unakuta 90. Yani ninavyosema saa nyingine kuna masomo ukapiga 100 mawili 65 95, ya somo 87 88. Ndio huyu ni mtoto ambaye ana uwezo mkubwa.
Naam.
Ushaona? Baada ya muda unakutana wastani wa 70. Hapo wastani wa 70 unakuta kuna kidogo kapata 90, yani anakuwa anapotea sasa. Akizidi kutumia akishafika form kabisa, kwa sababu tunavyoingia form 2 sasa ule umri sasa teenager, unanielewa shehe wangu ilivyo.
Naam.
Yani vishawishi zaidi.
Kweli.
Kwa matumizi yake yanavyomtuma sasa ndio ina
Na kwamba huu muda sasa kwamba mitandao naam, na watu ya research wanaenda kwenye simu, shauri gani kwamba na hasa kwa sababu wao pia labda wanapatiwa research hivi. Je, una muhimu endelea kwamba hizi zitumie research?
naweza si wote ni wanafunzi, hata mimi mwenyewe nimepitia wanafunzi, najua ina hasara, lakini simu ina faida kubwa. Kwa mfano kutafuta ili, si ndio? Kuna vitu vingi, lakini narudi pale pale katika ile msingi na sekondari, kuwe kuna ambaye uhuru wa kutumia simu iko kitu kizuri kwa future ya mtu. Yani mtu anaweza pale na wastani mzuri afu hasara kubwa sana.
Naashiriwa kuna simu. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asalamu alaikum.
Ala?
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana ndugu yangu Anwar katika studio zetu za Africa TV ambapo tunazungumzia kuhusu mwanafunzi mkononi, mwanafunzi msingi au sekondari.
Mimi yangu naona mwanafunzi ni sawa. I think kwamba kwa wakati huu kumzuia mtu isiwe ndio, I think that should not be the main issue ama walimu na wazazi kwamba control content anapotumia ile simu yake, kwa sababu unamwambia mwanafunzi asitumie simu, nikisema hivi kuna mambo kama ya akisha labda kwenye vitabu haipatikani mpya ama ni elimu mpya, so inapatikana kwenye vitabu. Hivi tunaona kwamba kuna mwanafunzi anataka kujifundisha kufanya metal works.
Kufanya kufundisha mambo mingi yale kutumia vitabu, kwamba yeye asipotumia ile simu kupata.
Lakini vijana wetu tia simu, je, watatumia kufanya research ama mambo mengine? Wajua sasa.
Ndio maana nikasema
Naam.
wale ambao wako in charge, like wa put in place. Mimi mwaka wa 10 years ago nikiwa form 3 nilienda Marekani. Hiyo time nikiwa huko wanafunzi wanatumia kwamba kulikuwa na kuna website fulani waka access vitu kama Facebook, Instagram, wale ambao wako in ile amount vile videos, kwa sababu kweli most of the time wengine maybe kama ataingia YouTube angalie mambo idea, na ni kweli kumwaffect na simu shuleni una sijui kama
Naam. Tunaelewana vizuri. Na wanafunzi hawa labda boarding, wanafunzi wa kukaa mabwenini, kuachia simu kama simu kwa njia nzuri.
Kwa kila jambo pros and cons. Nataka kuamini kwamba waki environment ile nzuri na regulations ama kuonyesha rules za vile wanaweza, kwa sababu tuchukulie mfano miaka 4 simu kabisa for those 4 years, kwa sababu about uko shule miezi 9, sio bana?
Naam.
Katika ile miaka 4, katika ile miaka 4 tuseme kama 8, so huruhusiwi simu high school za kuwa a responsible internet. Upewe simu yako, hakuna mtu anaweza wafanya nini na nini.
Naam.
Most likely ni wewe ule mtumiaji wa kile chombo akitumia ule muda mazuri vile atakitumia. Sasa mimi apewe ndio hivyo, lakini nasema acontrol simu aachiwa, anawekewa hivi kutoka saa 6 anaweza tumia baada na kwa sababu baada ya class kama some content zimekuwa labda ni chafu ama hazina mambo ambayo yaweze kujiendeleza. Inaweza siku hizi tuna vitu kama hiyo inawezekana. Unaona kuna library zingine internet iko, but kuna huwezi access some maybe ni Facebook ama ukiachilia tu wazi, most of the wanafunzi anaweza ku maybe, lakini akiingia pale atafuta njia za kombokombo apotee. I think akiwa mdogo aangalie nini, asome, umfungie kutumia simu, alafu akitoka una ile mtoto ambaye mfundisha kuitumia ile internet ama simu yake vizuri, una expect ajue namna ya kutumia vizuri. Ndio sasa unaona shida inatokea, watu wanaenda university ndio mwanzo wanapewa sasa, ndio mtu anakufuata. Vijana wanapotoka wanaangalia mambo machafu, ni kwa sababu hawakupewa ule msingi wakiwa shule za chini.
Naam.
Sasa mimi environment maelezo sasa, unajua kila akiendelea atakuwa better place kutumia kitu ama kuingia kwa mambo za kuitumia vibaya.
Naam. Naam, lakini tukiangalia mwingine unapata hii kweli yuko sasa upate kwamba vijana wenzako wanakushauri kufanya mambo ile lengo ambalo umepatiwa kutumia ile simu. Huoni kwamba nzuri katika kutumia simu hii?
Ni kweli, lakini ndio narudia pale pale tena kwamba afadhali na kuitumia kuliko umfundishe kabisa. Sasa tusipomfundisha shule ili asome kwa zile skills za leo, kutumia simu ama muhimu sana. Sasa asipofundishwa, sisi kama jamii tarajia yule mwanafunzi atafundishwa kuitumia ile simu kwa mambo mema ama
Anwar Ahmed kwa wizara za elimu zitachukua. Na shukran sana, jazakallahu khair. Unaona ndugu Anwar hapa la control, afanyiwe control.
Ndio.
Yani mtu apatiwe simu lakini iwe, mimi naona ni ngumu sana mwanafunzi jinsi gani atatumia hii. Unatupa kisogo una simu hizi ama wanafunzi ambao pasi na walimu kujua na wakati katika shule.
Sasa nikawashauri wanatumia vibaya, hapana. Kuna wengine unakuta hana nani, hana ndugu, walimu sana na watu wao, ni masomo ya mtu ili kuwasaidia.
Sana kwa maneno yako na muda umetupatia, lakini tulikuwa tuna mengi sana kuzungumzia swala la simu kwa wanafunzi wetu wa shule, kumbusha mambo tofauti tofauti kupitia kinachokujia kila siku. Wakati ni saa 2 kamili. Kufikia hapa Ila nikutakia usiku mwema wa hadhi wa baraka.
Africa TV, mwongozo wa maisha.
إن المتقين في مقام.
Mpenzi mtazamaji, bukheri wa afya popote Muhammad nani.